Crazy Rocket now available on PMBet.
God Yanga, tumeishuhudia mechi hapa kwenye big screen. Nini ambacho umekiona katika mchezo wa leo ambao umepigwa kule Ethiopia?
Kwanza pongezi kwa wakazi wote wa Pemba na viunga vyake, kwa maana ya Chake Chake kuanzia kule mkoani Wete, wamefanya kazi nzuri kwa sababu uwanja wa Gombani ni uwanja mkubwa ambao unaingia watu zaidi ya 30,000 40,000 wanaingia pale kwa kuketi, lakini kuletewa big screen ni tofauti ujue na kuletewa timu moja kwa moja.
Kweli.
Lakini wameweza kuipokea timu kupitia big screen. Tumekuja mashabiki na msemaji wetu wametupokea kwa wingi barabarani, lakini mwisho wa siku kwenye uwanja mkubwa kama huu ambao umefungwa big screen, nilijua labda tungeweza kupata aibu, lakini uwanja ulikuwa umejaa full house. Yani imependeza, yani kwa kifupi imependeza sana na inaonyesha namna gani rais wetu wa klabu yetu ya Yanga Engineer Said mawazo yake yalikuwa mazuri kwa namna ambavyo aliwaza kwa mchezo kama huu. Ingewezekana tungecheza Benjamin Mkapa, mashabiki wengi wa Dar es Salaam na Tanzania bara wasingeweza kujitokeza kwa wingi sana kwenye mchezo huo, lakini kwa kuwa imeletwa mchezo umeletwa Zanzibar, tayari kwa hatua ya kwanza ya mechi ya away Gombani imetapika. Mimi naamini kwenye Amaan Complex tutakavyoenda kucheza mchezo wetu wa marejeano utakuwa top top kweli kweli, kwa sababu mashabiki wanaonekana wamemisi timu na namna ambavyo engineer amewaza vyema. Kwa hiyo mimi nawasihi wa Tanzania bara wenzangu, nawasihi wana Dar es Salaam, timu inapokuwa Dar es Salaam inahitaji mashabiki. Tujitahidi sana kwenye kuujaza uwanja wa Mkapa kwenye mechi zetu hasa za CAF Champions League. Hii sio ishara nzuri hata kidogo, sababu hata hawa mashabiki ambao wako huku Unguja, wako Pemba, ni kwamba ni mashabiki wa Yanga, ni wanachama wa Yanga, wana kila haki ya kuletewa mchezo wowote kuja kuchezwa kwenye viwanja hivi, na kama watakuwa na uwezo wa kujaza uwanja kama hivi, mimi nakwambia klabu haitasita mechi zake za kimataifa kuzicheza katika visiwa vya Zanzibar, kwa sababu wana uwezo wa kujaza uwanja na watu wakaenjoy football na timu ikapata matokeo. Kwa hiyo hii mimi niwaambie wana Mwanza, wana Bukoba, wana Tabora, wana Dar es Salaam kwa ujumla, haswa wana Dar es Salaam, tunapopewa mchezo wa kimataifa kwa heshima ya hatua ya robo, hatua ya makundi, tujitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa. Naamini tutaenda kupata funzo lingine. Hili funzo tulilolipata Gombani la mashabiki kuja kwa ajili ya big screen tu mbili, tutaenda kupata funzo Amaan Complex baada ya timu kupata matokeo away, lakini watajaa tena kwenye Amaan Complex. Kwa hiyo naamini ni funzo ambalo wana Dar es Salaam na Tanzania bara kwa ujumla tunapaswa kulipokea.
Godi, weekend hii taifa linakwenda kuwakilisha tayari. Young Africans mmeshawakilisha taifa na mmechukua milioni 5 za mama kwa goli moja, lakini pia mtani wako kesho anakwenda kucheza dhidi ya Al Ahly ya Tripoli. Unamuona wapi mtani wako?
Kwanza manake kwanza ncheke, manake mimi ninavyojua mimi mama tayari ameshafurahi kwa sababu Yanga ikicheza mama huwa anafurahi, na Yanga imeshacheza imefanya vizuri, tushachukua tena milioni 5 ambazo kizi plus ni milioni 50 nyingine ambayo ina hata milioni 1 hakuna.
Kwa nini? Kwa nini ucheke?
Kwa hiyo huyo Dunduka, kwa sababu huyo Dunduka anacheza mashindano yani kama mapanyarodi fulani hivi, unajua mapanyarodi, mashindano ya kamkumbe kamkumbe,
Lakini kesho si wanacheza? Jua. Kwenye road inamaanisha kikundi cha wahuni.
kikundi cha wahuni, manake hata kufika huko Tripoli kwenyewe amefika kwa mafungu mafungu. Nchi wanaoenda kucheza ni ya Muammar Gaddafi kweli, yani ukisikia buu ujue tayari kimewaka. Shehe, ule uwanja utageuka kama shimo la moto. Mimi ninachosikitika ni kwamba mama ameweza kwamba timu ikishinda anatoa fedha, lakini kuna timu ikitia aibu mama anashindwa kufanya maamuzi. Yani anatakiwa aweke mikakati mama Kizimkazi kwamba bwana, timu ikishinda sawa watapata bonus ya fedha zake, lakini timu ikifungwa basi aidha imlipe mama au atandikwe viboko.
Yaani watandikwe viboko Simba.
Fainali nimerudi na medali juzi na mama kaivaa, nimepiga naye picha. Unanishangaza mimi nini?
Maneno yamekuwa mengi juu ya kikosi chao, ndio maana akasema naenda kuwashangaza.
Mimi nataka niwashangaze kwenye CAF Champions League. Hawajawahi kuliona tukio ambalo wataliona msimu huu.
Kwa maana finali mapema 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 Godi, mapema.
Yanga inacheza fainali ya CAF Champions League, tunarudi na kombe mapema eh? Mapema eh?
Hata group stage bado.
Mpumelelo si unamuona pale?
Na kakosa nafasi nyingi.
Hilo sio judgment. Ronaldo wa goli 900 akakosa goli 8,000 sijui 9,000 kwenye maisha yake.
Ana goli 900, hata goli 1000 hajafikisha. Ila goli alizokosa Ronaldo karibuni goli 8000. Katafuteni missing za Ronaldo katika kila mechi. Na kama yupo mchambuzi kamkumbe anataka kumuona Prince Mpumelelo Dube ni striker wa kawaida kwa kukosa nafasi ambazo anakosa lakini anafunga, huyo ni mchambuzi wa ovyo. Mchambuzi unatakiwa umjaji striker kwa magoli anayofunga, sio anayokosa.
Sio anayokosa.
Ronaldo wa goli 900 akakosa goli zaidi ya 1500.
Sembuse Dube.
Wewe unaongea vitu gani? Nani ana goli nyingi duniani kama Ronaldo?
Kuna.
Si ndio goti wenu sasa hivi duniani? Ana goli ngapi? 900. Goli 900 kakosa ngapi? Ronaldo kashakosa goli zaidi ya 3000.
Sawa sawa. Kwa nini nikushukuru bwana?
Au kakosa goli 10,000 kabisa. Nyie Mpumelelo mheshimuni, top class ya mastriker wa Afrika ni Prince Mpumelelo Dube.
Itakuwa Dube anayecheza Yanga huyu.
Unawaona wale Azam wale? Si wameenda kucheza na APR wakatolewa kule, wamepigwa chuma mbili.
Ndio. Ndio.
Yaani wale walitakiwa wakirudi Tanzania, kila goli walilofungwa walipe milioni 5 kwa Kizimkazi.
Kwa mama.
Wamlipe mama kwa sababu mama wakishinda si anawalipa, wakifungwa wamlipe mama.
Ndio.
Kwa nini wao wakifungwa wanarudi kimya kimya, wanazunguka vichochoroni, hata wanapoingilia tujui. Azam walitakiwa mpaka sasa hivi washapeleka milioni 10 kwa mama, afu sisi sasa wana Yanga tunaizungukia ile milioni 10, tunatandika mtu, tunaichota, tunaiweka.
Ndio.
Umemwona Dunduka? Akila za uso huko huko alipo, kwa kirudi kama hajaenda kutandikwa bakora na wanajeshi, basi huyo anatakiwa jambo la kwanza la msingi, goli alizofungwa anatakiwa amlipe mama.
Ah, godi.
Sasa wewe kama
Mbona kama umeikatia tamaa sana Simba kiasi hiko bwana?
Madunduka hana timu na katika vitu ambavyo
Licha ya kuwazungumza hivyo, lakini Kisugu anakuambia malengo yao sasa hivi watakwenda kuwashangaza. Mwanao huyo Kisugu.
amshangaze nani?
Nyinyi hapo watani zake.
Sasa unanishangaza mimi kwenye mashindano gani?
Si shirikisho?
Unanishangaza nini?